Basi basi.
Vumilia hapo sio kubwa.
Kayombo huyo bwana.
Hapo
Ni refari wa kafu ambaye ana viwango vikubwa vya kuchezesha.
Amefanyaje? Mbona trend? Mbona na trend kafanyaje?
Amechezesha mpira mzuri sana.
Jana. Jana kwa nani kacheza?
Sana sana.
Jana ndo mcheza?
Jana
Ah,
Basi usilie. Wala River, nimefika hapa Seafood Lovers, naona kumetaradad kwelikweli.
Na.
Mmekuja leo na mahadhi ya Kiarabu. Mlengo
Tumefurahi unajua sisi ni watu ambao tuna marafiki maeneo mbalimbali na tunasafiri kwenda nchi mbalimbali, kukutana na marafiki. Kwa hiyo huwa wakiwa wanafurahi marafiki zetu wengine, na sisi huwa pia tunaungana nao kwenye kufurahi. Yaani kama zilivyo sikukuu za Idi, Krismasi, Pasaka, sisi kwa sikukuu za Warumi zile. Lakini Warombo na sisi pia tunasherehekea. Kwa kama Waarabu pia wana sikukuu na sisi pia tunakuwa nao pamoja. Kwa hiyo tukaona tuje hapa tupate gahawa kidogo kwa ajili ya kuenzi mambo mazuri ambayo yamefanywa na Waarabu.
wenyewe mnaungana pamoja na Berkane kwenye sherehe zao za Waarabu.
Mimi nimesema Waarabu.
Sasa mimi nimehusia jezi ulovaa hii.
Sija hii nguo niliipenda, nimekuta sehemu inauzwa nikaipenda, nzuri. Wao ni kama jezi nzuri.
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 Jezi
Na rangi yake pia inafanana rangi yetu, njano.
ndio njano.
Huu weusi pia ni moja kati ya bendera zetu. Kwa hiyo nimeona nipate jezi bila shaka. Wewe hujaipenda jezi?
Nzuri.
Sababu kitu kipendwa na watu wengi kinachomuona amevaa. Kwa hiyo ni jezi nzuri ndio maana
Friends of Berkane تكلم لغة العربية. اليوم
leo
العظيم هذا في كل مكان. تعبوبة kama Simba tashindwa taabeba kombe, taabeba taji, taabebe lawama, taabebe mingwa,
abeba lawama, kabeba pika, tabeba
taabebe mashallah. وهو في jezi wa Berkane. أنا أريد بركانة. بركانة في فلوس كله حلاس بركانة فلوس،
كله خلاص، كله أنت مجنون
كله مجنون بركانة فلوس.
فلوس.
Kumbe Kiarabu kinatoka.
الحمد لله.
كله وإنا لله وإنا إليه راجعون.
Hata kinatoka.
Mimi tena niko vizuri.
Sawa. Basi tumefika kwenye usiku wenu hapa. Basi tutafikiri tuko na nyinyi tushiriki kile ambacho.
Karibuni bana, karibuni tuje tufurahi pamoja. Yeyote yule ambaye ameguswa na Mwarabu kwa furaha tunamkaribisha. Hata kama unajua pia nimegundua wamekimbia Zanzibar. Hata hawajalala. Nafikiri hata zile wanasema check out zile. Si saa 4 nakuaga kwenye hoteli.
Ndio.
Nafikiri wame check out saa 12.
Asubuhi.
Sasa sijui unakimbilia unaenda wapi? Alafu unakimbilia kuja kufanya nini?
Arudi nyumbani.
Hivi wamefika saa ngapi? Wamefika au wamefika Kinyemela?
Ameshaingia zipo.
Mbona hamna habari? Vipi?
Hujafuatilia wewe.
Au walipewa boti?
Sijui sasa.
Maana hiyo kukimbia ile sio kukimbia nanili. Hata interview nimeona anahojiwa, anafanya interview, anaongea haraka haraka taratibu. Hapo hapo dakika 40 tunafika hapo. Amekimbia Zanzibar. Zanzibar ni njema. Atakaye na aende.
Kabisa.
Kwa Zanzibar ni njema, atakaye na aende. Ila nawaambia kitu kimoja. Kwenye hii dunia ukifanya dhuluma popote, ukifanya dhuluma huwa inarudishiwa mara mbili.
Nani karudishiwa dhulma?
Yaani sikiliza, ukifanya dhuluma yeyote, kuna penalty ilikataliwa South Africa. Kuna penalty mbili zimekataliwa Uarabuni. Hapa sitaki kuongea
Dhulma sio.
mambo ya dakika 20, dakika 30, mechi na vipindi vitatu tushaona. Sasa hayo machozi msimu huu anatoka Kapa. Yaani hiyo ile ambayo hiyo walolia si Zanzibar, hiyo ni trailer.
Kuna movie
Movie inakuja msimu huu. Na niwaambie, huwezi kubeba medali ya finali bana. Una kagoli kamoja, au kagoli kamoja, on target moja, hujashinda mechi yote, hawezi kwa medali.
Wala lakini medali sio umetuondoa jana.
Hawezi kufanisha na kwetu. Ni kama kombe la ligi kuu ya Uingereza. Kombe alobeba Arsenal kwenye ile nini wanaita Invisibles. Ale tofauti.
Ile ilikuwa na dhahabu ile.
Kwa hiyo medali zetu pia zina ushindi ndani yake.
Na utofauti.
Kuna utofauti. Nilitamani hata sasa hivi CAF na kuelekea wakiwa wanatoa medali kwenye mechi hizi za finali na kadhalika. Ukifungwa kuwa na medali zake, ukishinda mchezo mmoja kuwa na medali yake.
Ili mtofautiane.
Ili kuwa na utofauti, levels. Ili kuwa na hizo levels.
Daraja.
Hawezi kuwa au unashangilia nini sasa? Sisi kaka, nitakutumia clip kule Algeria tulipigiwa makofi. Yaani yule msemaji tulimpelekea moto, mechi inaisha, wanashika viuno, hata kushangilia walishindwa. Walitumia muda mwingi kutupongeza. Video ipo, tutakutumia. Wanaondoka pale, tuondoka pale uwanjani tunapigiwa makofi. And we are proud of what we did, kwa sababu tuliamini tumetolewa kwa kanuni. Ila kuna mtu ndoa imekuja kufungiwa kwake, ndoa ya Kiislamu. Leo tuko hapa. Kama kuna na Idi, afu Idi pili. Hii ya leo, ya jana ile ndo tunamalizia leo hapa. Yani unachagua ili tukio kiliangalia ukiwa Mwarabu unaona tuko kwenye Idi pili.
Ndio.
Yaani
Ukiwa mbongo.
ukiwa Kolo unaona kama watu wanaamua Tanga.